Karibu mtazamaji wa Kili FM Online TV, na leo moja kwa moja na kupeleka kwenye tukio ambalo ni la wanafunzi 10 wafariki katika ajali ya moto Tanzania huko mkoani Kagera. Bweni la wavulana wa shule ya msingi Byamungu Islamic English Medium iliyopo Itera, Kyerwa mkoani Kagera limeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo Septemba 14, 2020 kwa kusababisha vifo vya wanafunzi 10 na wengine 6 kujeruhiwa vibaya. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kijiji hicho Munaraka Muhammad, ambaye amewahi kufika katika eneo la tukio, amesema moto huo umeanza majira ya saa 9:20 usiku. Wanafunzi waliopoteza maisha ni kati ya umri wa miaka 6 hadi 12. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wilaya Rashid Mwaimu amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo, lakini mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijafahamika.
Mimi mkuu wa wilaya ya Kyerwa Rashid Mwaimu, ni kwamba limetokea tukio ambalo sio zuri katika wilaya yangu ya Kyerwa, tukio baya katika kata ya Itera katika English Media shule ya Mungu, ambapo ulitokea moto mnamo kwenye saa 6 kasoro, na moto huo umesababisha maafa kwa watoto wetu. Na kwa kusema hayo, uokoaji unaendelea, na mpaka sasa hivi ni kwamba tumeokoa miili 10 na bado tunaendelea kusaka miili ya watoto wengine. Lakini vile vile bahati nzuri tumeweza kuokoa watoto 6 ambao tumewaisha hospitalini, watano tumepeleka Nyakahanga Karagwe na mmoja tumempeleka hospitali ya Nkwenda, kituo cha afya Nkwenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea na uokoaji, na jambo la kushukuru ni kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakishirikiana na wananchi wetu wa Kyerwa wako bize kuhakikisha kuwa tunaokoa hiyo mili, kuhakikisha hali inarudi katika kawaida. Zimamoto wa Karagwe tuko nao, wakuu wa vyombo vya ulinzi tuko nao, kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya yote ipo hapa ikiongozwa na mkuu wa wilaya mimi, kuhakikisha kuwa tunaendelea kuitafuta mili ya watoto wetu ili tuipate. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana sana sana, lakini ndio hivyo, inabidi tuwaombee. Kwa naomba wananchi wangu wa Kyerwa tulie, tunaendelea kuisaka mili, na vile vile baada ya hapo uchunguzi utaendelea ili tujue kitu gani kimejiri kutokana na hili tukio. Ni kwamba nawapa pole wazazi wote, tumeondokewa na hawa watoto wetu. Kwa kweli sote tunajisikia uchungu sana, wazazi, serikali, sababu unajua serikali tukiondokewa na mtu yoyote, awe mzee, awe kijana, awe mtoto, ni pengo kubwa kwa serikali kwa kweli. Kwa kweli nawapa pole, ndio maana nimechukua fursa hii vile vile kumpa pole Mheshimiwa Rais, kumpa pole Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera na wananchi wote wa Kyerwa na wazazi wote. Kwa kweli nawapa pole, isipokuwa tuwe na moyo wa ustahimilivu na Mungu atupe wepesi, hususani wazazi ambao watakuwa wameondokewa na watoto. Mungu awatie nguvu, awape wepesi ili awape nguvu.
Bweni hilo ni la watoto wadogo kati ya umri wa miaka 6 hadi 13 lililokuwa na wanafunzi 74, ambapo watoto 6 wamekimbizwa hospitalini. Watoto watatu hawajulikani walipo, wakihofiwa huenda bado wamefunikwa katika kifusi cha bweni ambalo lililoungua. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti amewasili katika eneo la tukio hilo, ambapo wakati akizungumza kwa njia ya simu amesema mbali na vifo hivyo pia kuna majeruhi 7 na kwamba ameunda tume itakayochunguza tukio hilo. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usikose au usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kupitia Kili FM Online TV.